Ladies and gentlemen, EXPOZINGA hapa hivi. Guys, kuna kitu ambacho mimi kama mwanaume najua kitu ambacho nazungumzia. Sasa kuna kitu ambacho huyu jamaa anajiita Uncle Simeon anafanya na watu wamenyamaza, anaendelea kuchochwa na wanawake, akiendelea kutukana mwanamke mwenzao. Na hao wanawake ambao wanamchocha utapata kwamba ni kina dada, labda wako na watoto, labda wako na ujauzito, siwezi kusema, ila kile kitu najua kwamba jamaa wangu anakosea hapa, na ikiwa hatua ya sheria itachukuliwa, Uncle Simeon, I consider you my friend, eh? I don't consider you an enemy. Najua ulifanya mzaa mzaa na kifo cha mamangu ili kupata views and that is okay brother. Naelewa kwa sababu saa zingine YouTube inakuwa ni ngumu. Lakini hichi ulichokifanya hapa ndugu yangu, unakosea na unakosea vibaya sana. Na kama kuna mtu mwingine amekuambia kwamba hii ni sawa, it is content, bro, I'm telling you this can cost you a lot. Man to man. Labda wewe you don't care about yourself or wewe hauwezi ambiwa kitu. But nitakuambia hivi kama mtoto ambaye hajalelewa na wazazi. Nitakuambia sheria ya Kenya sahii ni kali sana ndugu yangu, ni kali sana. Umesikia vizuri kwamba kina Senior Dave walikuwa served na sio mchezo. Acha nikuibie siri, sio mchezo bro. Okay, I can confirm this and you know when I say something nimeinvestigate na nimejua. Haya matusi unayoandika, fake pregnancy, shosho malaya mzee amewasha moto tena. Huyu unayeita malaya mzee, ndugu yangu, nakuambia this woman if she takes action against you, of which I am not sure about this but I am guessing she has taken action. My brother, unajiweka kwa situation mbaya sana. Najua we ni analyzer na we ni content creator, but kama unapenda watoto wako na unapenda familia yako, usitake watoto walelewe without your presence in their lives. Wewe ni mzazi, wewe ni mtu mzima na wewe ni mwanaume. Haya maneno ambayo unayatamka hapa sio maneno mazuri kakangu. Najua unatafuta viewership, unataka wale followers maybe wa Senior Dave wakakufollow, waendelee kucomment na waendelee kukusupport labda. Lakini muda utapita, watoto wako watagrow kwa sababu najua wewe ni mzazi, najua uko na mwanamke. Huyo rafiki yako anakuchocha hapo ni mtu mpumbavu sana. Ni mtu ambaye hawezi kukusaidia katika maisha. Kwa sababu utakapokamatwa ni sura yako itakamatwa, ni wewe utakamatwa. Na nakwambia hichi kitu kinaweza kukufanya ukapata 20 years ama fine ya 20 million. Uncle Simeon, kama unafikiria na kudanganya, please enda fanya research yako kidogo. Najua we ni mtu umesoma, fanya research yako uone. Hawa wanawake wanakuchocha hapa. Hata mimi nimeingia comment section. Kenyans, angalieni vile nimemwambia hapa. Nimemwambia bro, stop this kindly. It's content but stop. You have a wife, you have kids. Man to man, stop this kabisa. It will cost you a big time. Don't say I never warned you. Ulinikosea, I let it slide. But don't attack pregnant women for you to views kaka. Acha kabisa. Lakini yeye mwenyewe ameenda pale akacomment nini? He started it. Tell her to stop it. I don't know whether he means she started it or whatever that is, okay? So, turudi huko nyuma muone vile adui ya mwanamke ni mwanamke. Kuna huyu Evelyn Love hapa huyu. Mnamuona huyu? Evelyn Love hapa anaenda further, anasema kwamba angalia comment. Huyu ni mwanamke mwenzake huyu. Anasema Uncle Jerry alituambia Nyanya Rukia ni mtaro. Huyo ni mwanamke ana describe mwingine. Malaika ni malaya. Angalia nani anasema hivyo? Mwanamke mwenzake anaitwa Daima. Haya, ndio huyu mwanamke mwingine. Angalia tu hawa ni wanawake kwa wingi. Huyu mshosho ajiangaliangi kwa kioo akiongea warai. Okay? Mnaendelea kuangalia hapo hivyo. Kwa sababu mambo ambayo anaenda kuonyesha hapa ni vile wanawake wanakuwa na kukosa utu. Sasa muangalie mtu kama huyu anaitwa Benjamin Kithuka. Muangalie. Ye mwenyewe ana macho kengeza. Unaona hii macho? Macho kengeza. Hii ni ile tunaitanga macho chongo. 5 years ago with 5 subscriber. Inamaanisha kila mwaka anapata subscriber mmoja. Unamwona huyu jamaa?
Lakini kitu kinanishangaza ni kwamba ni kweli nimeenda kuchunguza, sio mimba, ni mpira. Unaona? Na hawa wanawake wanao attack mwenzao wanajaribu kufurahisha nini? Uncle Simeon. Ati, akiona vile jana tulichanga 400K, changeni kabisa, afadhali hayo. Lakini haya matusi, nyinyi wanadada, haya matusi mnapatia mwanamke mwenzenyu, kwa sababu sio wewe unatukanwa kwa sasa, sasa unadhania uko safe. Huyu mwanaume mnapomwonyesha tabia mbaya hivi, atakutukana wewe, labda anatukana hata bibi yake, na wewe uko hapo unachekacheka kwa mitandao. Unaona mwingine, endelea kuweka mawe. Mshosho amefika menopause. Ukienda kuangalia ni wanawake. Elfin, kanyaga huyo shosho kabisa. Mildred alisema ile mimba ilitoka ilikuwa ectopic. Sasa ndio nashindwa watu kama hawaezi shika tena aki aje. Okay? Nilisema tu hivyo nikiona watu wakiambia congratulations na kumkejeli DCI. So ukienda kwenye hizi comment, wanaomtukana huyu anaitwa Malaika ni wanawake wenza. Unaelewa? Ni wanawake wenza wanaomtukana haya matusi, na ni matusi ambayo ni vitu ambavyo huwezi kuvitaja, ni vitu ambavyo vinakera sana. Sasa unashindwa, Wewe mwanamke, mwanamke mwenzako anadhalilishwa, alafu wewe ndio uko hapo kweli kabisa, anko ni uwe sasa, wekelea mawe kabisa. Hawa ni wanawake bila aibu. Na ukiangalia watu wengine wanakaa watu wazima kabisa, bila aibu kabisa. Ukiwaangalia wanakaa watu wazima mpaka unashindwa, Mpaka unashindwa kabisa. Hawa ni watu wazima wanasherekea mwanamke mwenzao akitukanwa na kudhalilishwa na mwanaume ambaye ameoa mwanamke na akamzalia mpaka mtoto wa kike, lakini ako huku nje anadhalilisha wanawake wengine, alafu wanawake wengine wako hapo kumpigia kifua, hey, uko sawa anko, anko. Adui ya mwanamke ni mwanamke. Okay? Adui ya mwanamke ni mwanamke. Uncle Simeon, mimi nitakwambia, sijui umeingia kwa content lini. Hem nikuangalie. Hem niangalie content yake. Uncle Simeon aliingia YouTube lini? Mo Simeon aliingia YouTube 2020. Okay, aliingia mbele yangu. Okay. So far kuna 5 million 886 views. Mimi kwa kweli uliingia mbele yangu YouTube. Na labda juzi tu ndio umeanza kugrow. Okay? Uncle Simeon, kile kitu nakuomba ni hivi. Tafadhali ndugu yangu, usitake watoto wako walelewe ukiwa umeshikwa ukafungwa. Mimi nakwambia hapa constitutionally you are facing what? Hebu nikuonyeshe hapa. Wacha tu nichukue hii link yako nikuonyeshe in real time. Hii link yako nitachukua hivi, then copy link, alafu tutaenda kwa ChatGPT nikuonyeshe hapo. Okay? Then nitaiambia analyze this video, analyze this video. If the person being insulted here takes action against the creator, what will be the possible penalties and fines? Wacha ChatGPT analyze video yako, alafu uone hapa nini unaweza face ndugu yangu.
Usifikirie ni kwamba ni maneno yangu ama mimi najaribu kukutishia ama kucontrol content yako. Mimi tu ni mwanaume ambaye najali mwanaume mwenzangu kwa sababu najua uzazi ni nini. Acha ianalyze alafu angalia hapa. Okay? Acha ipitie tu video yako. Ikishapitia video yako, iwatch kila kitu unasema, utaona maandishi ambayo yatakuja hapa ni penalties gani unaweza kuzipata. Huh? Okay? Here is legal breakdown, Kenyan context. Sawa sawa. What could happen if the person being insulted decides to take action? Number one, from the title of the content style, the creator appears to mock, insult, and a specific individual. Words like malaya, prostitute, or defamatory is directed to a real identifiable person. Tone suggestions. Okay? Okay, nataka uangalie hapa wewe Uncle Simeon. Maana unaweza dhania mimi nakudanganyia. So key factors that decide the outcome, the case strength depends on its case. Okay? Angalia hapo vizuri. Real talk important. This type of content is very risky legally in Kenya. Calling someone malaya, fraudster, criminal without proof, you are exposing yourself to a lawsuit. And courts in Kenya are increasingly strict on online defamation, especially for YouTube and TikTok creators. Smart move, if you are creating content, if you are doing expose videos like your channel plans, okay, this is it advising me. Bottom line, if the victim takes action, most likely outcome, civil lawsuit. Creator pays hundreds of thousands to millions. Worst case, criminal charges, heavy fines to jail. Uncle Simeon, Uncle Simeon, Uncle Simeon. Huwa sizungumzi vitu ambazo sijafanya uchunguzi. Wewe bro, wakina sijui nani hao wengine, hawa watu wote wamekuwa served, including huyo Freddy. Na kuambia this is dangerous and this path you are going. Kama mimi ni wewe, kama mimi ndugu yako na kuadvise, avoid those videos, delete those videos, avoid those titles. This thing will cost you and it will cost you heavily. Senior Dev will not come for you. Hakuna mtu atakuchangia kwa sababu hao pia wako kwa the same noma. But I know you are a father. Stop this. Okay? So tuandike hapa. So how many years? How many years and fines could this attract? Munaita watu Illuminati sijui nini bro. Okay. So most common cases, defamation civil, angalia hapo pesa. Compensation is 200,000 to 5 million. Uncle Simeon, unatoa wapi 5 million? If the content is viral or very abusive, sasa kama saa hii venye hii content yako iko, bro, unatoa wapi 10 million? So hapa ndio nakwambia wacha ujinga. Uncle Simeon, wacha ujinga. Number 2, if charged under cybercrime law, serious case, eh? Under the Computer Misuse and Cybercrimes, possible punishment, fine up to 20 million. Bro, unatoa wapi? Prison up to 10 years or both. Sasa wewe upewe 10 years na upigwe fine ya 20 million, alafu watoto wako umeachia nani, Uncle Simeon? Hiyo ujinga unafanya ndugu yangu, wacha, wacha kabisa, mi nakwambia. And very soon I am sure you're going to be served. Ignore this if you think na kuthreaten, if you think I'm joking, ignore this. Uncle Simeon, ni wewe specifically nimefanyia video because I know you are a father, you are struggling, unajituma tu kama wanaume wengine huku to try and make ends meet. To make ends meet, sorry. So the decision is yours. Ushajua ni nini kinaweza kufanyika. Have a lovely night.